Kwanza huku kumwambia mtu kumbe sio nzuri, mnapigana.
Huko mnakupenda.
Karibu.
Vijana wa kike wengi hujirahisisha kutokana na mazingira yao.
Kupendana.
Ah, mapenzi huko ni
Hii mtaa ukijidaisha tu namwelekeza kibanda.
Sisi tunaishi tunavyotaka, hatupangiwi.
Ila ni wapishi na pia kwa sababu ya malezi yalikuwa hivyo, kuna kuchujika usisahau. Sawa.
Yeah.
Hata na wewe urembo wako unaweza kufika mahali ukashangaa ukapata makunyanzi kabisa.
Bana, tunakwenda juu mlimani. Hii ni timu ya Nipe Gwara. Sisi tunakuambia mitaa
ni ya kwetu sisi.
Na hapa tuliko tuko juu kabisa mlimani. Hapa ni Uswahilini, na katika moja ya kitu ambacho tunataka tufahamu ni jina la Uswahilini limetokana na nini? Kwa nini huku kwanza paliitwa Uswahilini? Ni kwamba kuna Waswahili au hili ni jina tu?
Waanzilishi wa hapa walikuwa Waswahili.
Kwa nini paliitwa Uswahilini?
Kwa nini paliitwa Uswahilini?
Uswahilini.
Uswahilini kwa kipindi wazazi wetu tuliokuwa tumevuka yani ng'ambo barabara, huku walikuwa Waswahili, huku tulikuwa Wamasai.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo sasa kutokana na tofauti, yani mila za Kiswahili na za kwetu ni tofauti.
Mimi siwezi kuja na mkuandikia barua hapa nikwambie unakaa Uswahilini. Hapana.
Huku panaitwaje?
Mtaa wa Londo, kata ya Sokoni One.
Kata ya Sokoni One.
Eh.
Lakini kwa nini huku maarufu sana panajulikana kwa jina la Uswahilini? Yaani
Ule Uswahilini sasa si watu ni wachache na watu ni makabila ni mengi. Kila mtu na kabila lake.
Ndio.
Kila mtu ana kabila lake, kila mtu ana kabila lake. Kwa hiyo sasa utaenda kumsemesha Kizigua au Kimburu au na wakati wote hamuelewani. Ndio maana kukaitwa Uswahilini.
Kitu ambacho kinanifurahisha huku Uswahilini ni kitu kimoja. Wamama wengi wanajificha ndani. Lakini sisi kwa juhudi zetu tutawapata.
Yaani lazima tuwapate.
na tutazungumza Si ndio?
Haswa.
Mimi ni Bahubali bonge la mtu sauti ya zege miraba 12.
Niite Victoria Masasi bana, tuko Uswahilini, twende tukapaone Uswahilini, tujue Uswahilini kuna nini. Uswahilini. Mimi nataka nifahamu kwa Uswahilini, wanawake wa Uswahilini wakoje? Je, wamekaa Kiswahili? Mama za kwako.
Salama.
Kwanza nafurahi sana nimekukuta unajishughulisha, maana wanawake jeshi kubwa na tuko hapa tumekufika, tumekukuta unapambana kweli kweli. Hivi ndivyo uhalisia wanawake wa Uswahilini walivyo, eh?
Ndio.
Ni kupambana.
Ni kupambana, hamna kulala.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Vipi ile sifa halisi ya mwanamke wa Uswazi ipoje?
Niko Uswahilini kweli, lakini tabia za Kiswahili sina.
Lakini hili jina haliwaathiri chochote wanawake wa huku?
Hapana.
Okay.
Halina maana mbaya.
Okay. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaenda.
Lakini kitu ambacho pia nimekifurahia kukipenda huku Uswahilini ni the way wamama wanavyojishughulisha na biashara ndogo ndogo. Wamama wa huku wanajua kupambana.
Kama
wamama wa huku hawana baya. Mama habari.
Mama hana baya.
Salama.
Amenyooka.
Ehe.
Ndizi zinapikwa huku zinakaangwa.
Kabisa.
Kachori, lakini pia samaki tu jamani, haisho.
Si ndio? Mama kwanza shikamo.
Marahaba.
Mzima wewe?
Mzima.
Naona tupo kwenye biashara ya samaki hapa. Sasa samaki shilingi ngapi?
Samaki 200, 300.
Na 200, 300. Kwa nikimtaka wa 300 hapa ndio yuko wapi kwa mfano?
Unapata kama huyu hapa.
Kama huyu basi, namuomba kabisa huyu niende kumtafuna polepole. Hapa ndiko mahali kameramani anapokosa raha za dunia. Ni kitu gani ambacho kinapatikana zaidi huku Uswahilini?
Kila biashara zipo.
Kila biashara zipo. Kero kubwa ya huku ni nini?
Kero kubwa ni kama hivyo unaona, ndio maana ukaitwa Uswahilini, mbanano mwingi. Ndio maana ukaitwa Uswahilini.
Mbanano wa nyumba.
Ehe.
Kwenye swala zima la ushirikiano kama wanawake, ushirikiano katika mambo yote, mambo ya mazuri ama mabaya, ama kuna ile majonzi, kuna furaha, ukoje kwa wanawake wa Uswahilini?
Tunashirikiana vizuri. Ukiwa na msiba unakuwa na wenzako, ukiwa na shughuli unakuwa na wenzako.
Okay. Kuna swala zima labda la kusaidiana kifedha, inakuwaje?
Ndio. Kuna vikundi kama vile una kikundi chako labda wanawake 30 vile, ukiwa umefiwa mtasaidiana, mtapikwa, wageni watakula, zenu mtapewa mchango wako kama rambirambi.
Na labda kuna sheria yoyote mmeweka ili kuwajumuisha wanawake wote wa Uswahilini basi waweze kushiriki hivyo, labda mfano labda kama kuna mtu ambaye atakuwa hashirikiani na wenzake, kuna sheria yoyote ile mmeiweka?
Maana wako wanawake ambao hawako kwenye kikundi, hawajapenda labda kuwa kwenye vikundi, ila kukitokea shida wanashirikiana.
Kuwepo Kwa hiyo hao hata ikitokea shida wanashirikiana, lakini hawapo kwenye
Yani hawako kwenye kikundi, ikitokea shida atashirikiana na wewe kuja kukusaidia pale, na wewe pia ikiwa shida kwake unasaidiana, lakini katika ile habari ya rambirambi nakuwa hamna.
Tofauti sasa ya mwanamke ambaye yuko kwenye kikundi na mwanamke ambaye hayuko kwenye kikundi ni ipi? Kwa sababu tunafahamu wote mpo kwenye jamii moja, mpo kwenye mtaa mmoja, kuna tofauti gani?
Tofauti ipo. Kwa mfano mimi hapa mzaliwa wa Moshi, nikafiwa hapa, lazima nitapata sapoti ya mtu ya wanakikundi mimi kunisindikiza Kwenda Moshi, labda posta nzima.
Kwenda Moshi.
Lakini kama wewe hauko kwenye kikundi, labda mimi nijitolee tu kwa na kusindikiza. Pia ile rambirambi ilikuwa mimi nipewe 10,000 rambirambi na mwanakikundi, lakini wewe sio mwanakikundi, nitaangalia nitakupa shilingi 200 au nitakupa 1000. Hiyo hainaga mikakati.
Moja ya kitu ambacho wanasema wenyewe wazawa wa huku, lakini wanakataa kupigwa picha, kuchukuliwa video, wanasema wengi wenye tabia za kunywa pombe unakuta sio wazaliwa wa hapa.
Ni kwa nini unafanya hivyo? Nasema kwamba wengi ni watu ambao sio wazao. Kwa sababu gani? Wengi familia zao hazipo karibu, hamna mtu ambaye anamuona akifanya ujinga ule. Kwa hiyo hamna mtu atamwambia kwamba kwa nini unafanya kitu hiki, lakini wale wazawa wengi wao anaogopa, nikinywa pombe baba ataniona, shangazi ataniona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kuna anaogopa labda kuaibisha familia na wale watu ambao wanamfahamu kwa ukaribu.
Okay.
Lakini wale ambao ni wazawa, sio ambao tumekuja, baba kule ajui niko huku, ajui nafanya nini. Kwa hiyo ni rahisi kufanya kitu, na ndio wale wengi wakwambia kwamba utanifanya nini, wewe ni nani? Lakini kama ni mtu ambaye unamfahamu, ni rahisi hata kumkanya na akakuelewa.
Tunafahamu pia mwanamke anashughulika pia katika malezi ya watoto, lakini pia huyo huyo mwanamke ndo anahakikisha kwamba jamii kwa ujumla, malezi ya watoto, vijana wanaokuwa katika mtaa wetu wa Uswahilini wawe na maadili mema. We kwako ikoje?
Malezi yangu mimi najitahidi kulea watoto wangu na siangalii kuwa ni mtoto wangu. Nikikuta hata kama ni mtoto wa jirani yangu anaharibika, najaribu kumweka kwenye mstari.
Kwa sababu unaenda kwa hiyo kwamba mtoto wa mwenzako muone kama wa kwako.
Yes.
Na tunalia vipi kuhusiana lakini pia na tabia za vijana wetu kwenye mtaa wetu huu wa Uswahilini, tabia zao zikoje?
Kwenye tabia kidogo, tabia wako baadhi, ila kwa sasa hivi nashukuru sio sana kama hapa nyuma.
Walikuwa na tabia labda za ukabaji, udokozi, ila sasa hivi nashukuru hiyo kitu inaenda ikipungua.
Inaenda ikipungua.
Wazazi wa huku wanachukuaga hatua gani kuweza kuzungumza na vijana wao kuhusu haya mambo wanayoyafanya?
Wazazi wa huku kwanza, watu wengi wa huku wanaokuja huku wazazi wao hawapo huku.
Oh.
Aka ni kamji cha starehe California.
Gini kameitwa California.
Hapa hivi ni California, alafu kuna hapo mbele panaitwa Vietnam. Hapo ndo
Mambo yote yanapatikana hapo. Huko ni Vietnam, hapa ni California. Kwa nini sasa paliitwa California?
California kwa sababu ya majani majani ya kijani, miti miti imepandwa minazi, unaona? Mandhari okay.
Vijana waliozunguka eneo hili wengi wao wanaishi wenyewe na pia hawajishughulishi sana na kazi, wanapenda kazi laini laini. Na madereva vijana wengi wa Uswahilini wanapenda kuendesha bodaboda, ndio kazi laini laini wanazozipenda.
Unadhani ni kwa nini vijana wengi wa Uswahilini wanapenda kazi laini na sio zile kazi ambazo zinaweza zikawafanya wao wakapata kipato kizuri? Unadhani ni malezi au ni wao wenyewe vijana wanafanya hivyo?
Nafikiri kinachochangia zaidi ni malezi.
Okay.
Na kwa sababu ya ule uhuru wanajipangia. Kwa sababu kwanza kama hawajapelekwa shule ina maana watafanya kile ambacho kinaonekana kwenye macho yao. Na pia kwenye macho yao wanarahisisha kwa sababu hawatakimbilia majukumu, watakimbilia zaidi vile vitu vya anasa na mambo mengine kama hayo.
Sawa. Ni kweli kwamba vijana wengi wanaokaa huku Uswahilini hawaishi na wazazi wao?
Ni kwa asilimia kubwa hawaishi na wazazi wao.
Okay.
Na wanaishi kiselasela. Unajua ile kiselasela kwamba kijana ambaye ndio mwenye nyumba huku anawakaribisha wenzake, wanataka mageto geto na nini, wanataka geto geto. Kwa hiyo sasa wao wanaishi maisha ya aina hiyo. Japo wanatamani kufanya vitu vya kuwaendeleza, lakini nani awawezeshe wafanye vitu vya kuendelea?
Ndio.
Na hata ukimtamanisha kufanya jambo fulani anakuwa na mashaka kwa sababu hakuna aliyeko nyuma yake anayesapoti kile anachokiwaza.
Asilimia kubwa pia vijana wa huku wanajishughulisha na mambo ya wizi, unyang'anyi. Hilo unalizungumziaje kwa sababu wewe ni mkazi wa huku?
Sio kweli.
Sasa mbona wanasema ni ukienda Uswahilini pale, yani usipokuwa makini hata simu yako utoboi nayo.
Uswahilini unatoboa na simu yako. Si nzuri kabisa. Ila kuanzia hapo juu juu hapo ndo utoboi na simu yako.
Kule barabarani. Ila kuja huku ambako
huku hivi ni amani.
Sasa ni lakini si wanasema kwamba huku vichochoroni ndo penyewe.
Hamna.
Oh.
Yaani huku ndo penyewe pazuri yani. Ukorogewe na mtu.
Kwa kule barabarani fujo nyingi ndo hakuna amani.
Hakuna amani.
Ukiangalia sawa, vijana wetu tunapaswa pia kuwalea katika maadili ya kiroho. Ehe, hii ikoje kwa vijana wa Uswahilini?
Wako wanaolelewa hivyo, wako ambao hawako kwenye dini yoyote.
Yani hawapo kwenye dini, sio Waislamu sio Wakristo.
Unakuta mtoto ni Muislamu lakini haendi msikitini. Unakuta mtoto ni Mkristo lakini haendi kanisa.
Haendi kanisani.
Tumesikia bana hichi kimtaa cha Uswahilini kwamba asilimia kubwa vijana wengi sio watendakazi, yani asilimia kubwa unakuta wana ile ni kupiga pombe sana, habari ya kazi hawana.
Iko wazi.
Iko wazi. Sasa wewe kama kijana ukitazama vile unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Cha kwanza huku kumwambia mtu pombe sio nzuri mnapigana.
Ha. Kwa nini?
Hii mtaa ukijidaisha tu namuelekeza kibano.
Yaani ni kwamba ni mtaa ambao hawataki watu wastaarabu.
Sio hawataki watu wastaarabu. Wastaarabu hapa. Vijana wa hapa hivi mtaani wanapenda sana mapikipiki. Kuvuta bangi, skanka, kucheza makamari.
Basi. Lakini pikipiki si wanakuwa wanaingiza pesa.
Pikipiki? Wanaingiza naenda kulamba.
Yaani ila akipata pesa sio kwamba anaangalia kuna vitu anatakiwa fanye vya maisha, ila anaenda kulamba pombe.
Uhakika ni kulamba.
Na moja kati ya story ambazo zinaendelea huku Uswahilini kwamba vijana ambao hawajishughulishi, lakini pia vijana wanaotumia pombe wengi wao wanatoka kwenye mitaa ambayo sio ya hapa Uswahilini. Hili unalizungumziaje kama wewe?
Mimi kama mimi, vijana wanaokuja huku au kutokana na hilo swala la pombe na nini na nini, ni company.
Campaign.
Mtu anavutiwa na mazingira sehemu fulani, napenda niende sehemu fulani, vijana wa huku wanaishi maisha fulani. Kwao matokeo ya kuvutiwa na hichi kitu, ndio maana unakuta vijana wengi wapo huku.
Okay. Unadhani kwamba tabia hizi au sifa ambazo walizonazo wewe haziwezi kukuathiri kwa upande wako wewe au pale baadaye utakapotaka kuanzisha maisha, labda kuanzisha familia?
Hapana, kutokana na nini, kila mtu yani nategemea na jinsi anavyojiweka na jinsi unavyochukulia mazingira yalivyo. Ila ukijitambua nini nafanya, nini natakiwa nifanye au ni wapi nilipo, kwa hiyo ni vingi unaweza ukakutana navyo vya ajabu au vibaya ukaepukana navyo.
Wewe kama kijana wa hapa, nimesikia kwamba vijana wa huku sio watenda kazi, yani akienda kufanya kazi ni kwamba labda ana uhitaji wa shilingi 10,000 ndo anaingia kufanya kazi. Ni kweli?
Hapana, sisi tunaishi tunavyotaka, Hatupangiwi.
Kwa namna gani? Yani hampangiwi na
Tunafanya shida, hatuangalii kazi.
Hamwangalii kazi.
Tunaangalia unapata nini. Na mtaani kwetu si hatutaki anele maisha kufuatilia, kwa sababu don't judge me, usinihukumu mimi, kwa sababu hujui nafanya nini wala natafuta nini. Na mtaani kwetu kila mtu anajipenda na maisha yake.
Tulibahatika kuzungumza na hao vijana, wao wakasema kwamba tabia zao hawapendi kushauriwa na watu wazima kama nyie, labda umemuita umemwambia kijana wangu hichi unachofanya sicho. Kwa nyinyi watu wazima, vijana wanasema kwamba hawapendi kushauriwa na nyie. Ni kweli kwamba mnawaitaga na mnazungumza nao na hawapendi kushauriwa?
Sana, lakini ila ni wabishi na pia kwa sababu ya malezi yalikuwa hivyo, hawapati hofu ya hata anayetaka kuwasaidia. Hata kama ukitaka kuingiza hapo jambo la kumwambia kwamba nitakupeleka Taveta au wapi, nitakufanyia mpango upate mfadhili na nini na nini, anahisi kama unamdanganya, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye maisha yake.
Unamdanganya. Okay.
Tumeambiwa kwamba huku watu sio watu wa kupenda kufanya kazi.
Watu wengine wamejiwekeza, kununua, wengine kwa kuna hela. Kwa hiyo angalia mtu anaishi.
Yaani huyo anaikuwa amejiwekeza ndo kwamba anakuwa hafanyi tena kazi kwa sababu
Yani ameridhika anachokipata, maana ni buku 2,000. Kwa hiyo sometimes mtu kujiachia. Kila mtu kupata maisha yake huko.
Okay. Sasa wewe ukisema kwamba ukipata buku buku mbili kwa kijana kama wewe mahitaji ni mengi. Huoni leo utapata ushawishi ukimwona mtu kapita na simu yake kali ukamnyang'anya?
Hizi mnyang'anya sababu gani? Nimejiwekeza.
Umejiwekeza.
Sijaajiriwa na mtu, silelewi na mtu, nafanya kazi zangu kwa muda ninaotaka mimi. Na usimize napata bei, siibi cha mtu kama ni cha mtu, ila na hivyo maendeleo.
Una hivyo maendeleo. Wanasema kwamba vijana wengi ambao wanakuja huku, maana wanasema huku ni mtaa wa starehe, ni mtaa ambao watu yani wameenda kujitafuta kuja kutumia huku. Wanadai ya kwamba vijana wa huku ambao wanakuwa wanakunywa pombe, sio kula mirungi, sio wakazi wa huku, ni wanatoka mbali wanakuja hapa. Hiyo unaiongeleaje?
Ni wakazi wa hapa.
Ni wakazi
Maana huwezi kuja mgeni mtaani kwetu tudaisha tu na chanjo unaelewa. Utuzidi si ujanja unang'ata na mambo yako. Tunataka wenyeji tu. Sumbua. Na mtu asikwambie eti sijui watu wana kazi, sijui kununue, sijui. Kila mtu ana kazi yake. Wengine kwa kuna hela. Kwa hiyo usimwangalie mtu anaishi, usimjaji anaishi. Kwa hiyo unaangalia nini situation yake na maisha yake.
Na inasemekana kwamba watu wa huku wanapenda kukaa kwenye vigenge, yani hawapendi kufanya kazi sana, wanakusanyika wengi, wanakuwa tu wanapiga piga stori ambazo hazina maana.
Useme hivyo. Watu wanakusanyika, ushapata za kwao, ushauri tunafanyaje? Basi.
Yani wakishapata za kwao, wakishapata kitu gani?
Washapata, washatoka kwenye kazi zao, na mwingine anafanya kazi usiku, na mwingine anafanya kazi asubuhi mpaka saa 8, na mwingine anafanya kazi asubuhi mpaka saa 4. Kwa hiyo sasa usimjaji mtu anafanya kazi yake muda gani. Kwa hiyo pale na usiangalie mtu ana malengo gani, kila mtu ana maisha yake. Nasikia? Wewe anayekulambia mdomo sijui watu wafanye kazi. Ni mshamba.
Sawa.
Sikia, na ushauri mimi hapa, simjaji mtu anachanja, sijui analewa, sijui ana maisha gani. Yaani ni kufungua akili. Toa wengine na kazi zao, wengine wamejiajiri, wamejiwekeza. Kwa hiyo sema eti ile sio kwamba eti nipate 10,000 maisha yangu ya siku niridhike, mimi nataka maisha yangu, malengo yangu, na biashara zangu, miradi, manyumba. Kwa hiyo naangalia ile balance ile na mtu ndio nafanya nini, najiepusha na nini. Kwa hiyo ukikuta nimelamba unang'ata meno. Unaona? Hivyo tu babu.
Yaani mtu akikukuta umelamba hutaki akurekebishe wala kusema.
Ah, wewe ng'ata meno. Sababu hujaniajiri wala sikuambia hata mimi. Unaona? Ukuta imechachua niko na mambo yangu, hata salamu sitaki. Kutana mambo yako.
Kutokana na utofauti wa huku, huku kwanza ni pirikapirika, fujo na nini na nini sio nyingi.
Sio nyingi.
Sio nyingi kama nilipozaliwa mimi. Maana nilipozaliwa mimi vijana wengi vichwa vyao kwanza ni vibovu, matejo.
Okay.
Na vijana wengi tukiongelea kuhusiana na tejo, kule kuna mitambo kabisa. Kuna gongo, kuna bangi, yani kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo unakuta vijana ni malengo yao, maisha yao yanaenda ndivyo sivyo kutokana na mazingira yanayowazunguka.
Kwenye swala zima la mambo ya mikopo, kukopeshana ili kuweza pia kujiendeleza sisi kama wanawake kwa mtaa wetu wa Uswahilini, kwa wanawake wa Uswahilini, hii imekaaje?
Kwenye mikopo hapo ni pagumu.
Tena.
Mimi nitakopa kama niko kwenye kikundi changu nitakopa, lakini mambo ukiniambia eti nikakope sijui Pride, niko tayari. Nikakope kausha damu, niko tayari. Lakini kama nina kikundi changu nimejiwekezea, nitakopa.
Hakuna matukio yote yalishawahi kutokea labda kwenye kikundi mtu akakimbia na pesa ama hajalipa ama akawa anasuasua kwenye kikundi?
Kwa vikundi vyangu mimi nashukuru Mungu haijatokea.
Uko strong. Lakini haujawahi kusikia labda hivyo vitu vinatokea kwenye vikundi vingine?
Vinatokea kwa watu nasikia, lakini mimi kwa kweli nashukuru sijawahi kuona hizo changamoto.
Lakini pia pesa ambayo mnapea, mnasaidiana kule, mnakusanya kwenye vikundi, inakusaidia kwenye namna moja ama nyingine kujiendeleza wewe kama wewe?
Nasaidia kiasi fulani. Kwa sababu kama vile nimekwama, labda unajua kuna labda kuumwa, nimekwama leo ninaumwa, siwezi nikaja nikakwambia hebu nikopeshe laki. Lakini kwenye kikundi changu naweza nikaenda nikasema naomba nikopeshe laki, naumwa, nikarejesha, na nikarejesha labda ndani ya mwezi au mwezi na nusu.
na Mama, nikushukuru sana, asante sana. Naona hapa mambo yanaendelea. Ungenipa na mimi angalau kachori, ni kachori eh?
Ndiyo.
Angalau kidogo nionje.
Karibu.
Angalau kidogo nipate kutoka kwenye mkono wako mama.
Asante.
Asante sana. Haya ndo mambo ya Uswahilini bana, tunazidi kuenjoy na Uswazi, si ndio? Unataka kufahamu zaidi? Karibu.
Karibu.
Tabia za vijana wa kike huku ikoje? Kwa sababu tumesikia za vijana wa kiume wanakunywa pombe, wanaenda wanatafuta, wakija wanatumia kwa ajili ya pombe. Kwa vijana wa kike imekaaje?
Kwa vijana wa kike kwa maisha sasa hivi, wewe mwenyewe ukiangalia, vijana wa kike wengi hujirahisisha kutokana na mazingira yao au maisha tuseme. Kwa hiyo unakuta mtu anatumia mwili wake, au sio?
Okay.
Kufanya kama kujirahisisha, kupata maendeleo yake au na mazingira ya nyumbani kwake jinsi yalivyo.
Vijana wa kike nao wananyonyea nyonyea kwa sababu ya mazingira ya watoto. Wazazi unakuta kama ni mzazi ni mmoja, ina maana nguvu kubwa ya kulea watoto haipo. Ina maana nao wanakuwa na uhuru fulani. Unaweza kumwona tu hata anapita usiku wa saa 4 za usiku, unafikiri anaenda dukani, kumbe ana mambo yake, si ajabu hivyo. Siwezi kuyasema kwamba ni mabaya, kwa sababu ni vitu vya gizani, ni vya gizani. Lakini hawako katika msimamo mzuri.
Kwamba Thamini kwamba wao wanahitajika kujitunza.
Yani wanaona kama vile wamefika yani. Kwa hiyo hata kuamua, mwingine anaweza kaamua labda aolewe, alafu ghafla tu unakuja kushangaa tena yupo nyumbani.
Yupo nyumbani.
Sasa unashindwa kuuliza imekuwaje, imekuwaje. Lakini kwa sababu maeneo ya Uswahilini ni maeneo ya Kiislamu, unabaki kujifariji na ile ruksa. Ile ruksa kwamba
Ruksa wanne.
Ninatamani sana vijana hao walioko huku wapende kutambua future zao, mambo ya baadaye na nini kitatokea baada ya hapo, kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Wasibweteke, wasikubaliane na hii hali iliyoko, wajaribu kutafuta ni nini kifanyike ili angalau basi kama ni vipi basi wa change town au watafute namna nyingine ya kujisaidia kuliko kubaki hivyo, kwa sababu mwisho wa hapa kuna kuchujuka.
Ni kweli.
Kuna kuchujuka, usisahau. Sawa? Hata na wewe urembo wako unaweza kufika mahali ukashangaa umepata makunyanzi ghafla, si ndio? Usifikiri kwamba utaishi milele hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Kuna maisha baada ya ujana.
Kuna maisha baada ya haya. Na hayo maisha, je, umeyaandaaje? Unaelewa, eh? Kwa sababu unajua kwa mfano unapotaka kuingia kwenye ndoa, unaingia kwenye ndoa ya aina gani?
Yes.
Sawa.
Kweli.
Na umepanga unazaa watoto wangapi? Sio ghafla una mjamzito umejifungua, ghafla tunafikiri kwamba uko unakula uzazi, ghafla tena tunaona unaburuza kitoto na kingine kiko tumboni.
Mwingine yuko tumboni.
Sasa hiyo future Sio mpangilio mzuri, sio mpangilio mzuri.
Sio mpangilio mzuri wa maisha.
Kwa sababu kwanza lazima uangalie wewe kwanza unajimudu vipi. Kwanza msosi unaupataje?
Yeah, kweli.
Na siku hizi vijana wa kiume hawaoi.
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 Hao waliopo Uswahilini au wote?
Hawaoi. Yaani vijana wengi wa kiume huwa hawapendi kuoa. Yaani wanaharibu, wanakaa hivi, wanakaa hivi, baadaye anakuja kuoa akiwa ameshaharibu watoto kama wanne.
Wanne. Kila mtoto na mama yake.
Au saa ingine anakuambia, "Nina watoto, mimi nioe ya nini na watoto wanne?" Hata kama hujawaona.
Kikubwa tu ni mtu asikate tamaa, alafu isitoshe asiwe na tamaa.
Tamaa.
Kutokana na nini? Kuangalia mazingira, labda mtu fulani huko hivi, mi siko hivi. Kwa hiyo nafanya hichi ili nionekane hivi. Kumbe haendani na yeye alivyo kabisa.
Bana, mimi nikushukuru sana, umetisha, umejua mpaka umejua tena.
Hamna noma. Karibu kwetu.
Asante.
Tuna tabia zetu.
Mna tabia zenu.
Kwetu ni Uswahilini na ndo mazingira yetu. Tunamshukuru Mungu mpaka tulipo na mpaka kukutana na nyinyi.
Si ndio, eh? Basi wagwan.